Ama kwa hakika wagombanao ndio wapatanao. Upinzani mkali uliokuwepo miongoni mwa wasanii hao umezikwa rasmi Alhamisi hii ya Juni 2, 2016 na sasa wamesaini mkataba wa kufanya kazi pamoja. Hafla ya kusaini mkataba huo imeshuhudiwa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Geoffrey Mugereza.
Ni muda wa kuficha na kutoa zile taswira za kuonesha kwamba wasanii kwa wasanii labda ni ulimwengu wa vita, na kutengeneza vita, basi familia zichukiane, watu walogane, ndele na vitu vingine kama hivyo. Ni kuonesha kwamba kwa mfano bora katika jamii, kama kupitia wasanii, mnaweza mkashirikiana katika kazi na mkafika katika kiwango kikubwa, mkaiwakilisha nchi vizuri, akuleta sifa katika nchi. So nafikiri ndio kubwa, hata tukasema pia tuko na leo na Richard hapa na hichi tunakushukuru sana bana. Karibu sana.
Asante sana, asante.
Welcome to the family mama.
Asante sana. Tu sana media zote, na hii ni siku kubwa pia. Na ni siku kubwa pia kwa wana WCB na mziki kiujumla wa Kitanzania. Lengo letu kubwa au dhumuni letu kubwa ni kuonesha kwamba mziki wetu ulipofikia umefikia kwenye biashara kubwa sana, na pia sisi tukionesha umoja, maana yake hata serikali pia inatusupport, watatia nguvu. Kwa hiyo sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe inabidi tuoneshe umoja na serikali pia ione kwamba wako serious kwenye kikazi zaidi. Kwa hiyo lengo la mimi kuwa na Nasib, kuwa ndani ya WCB ni kufanya kazi na naahidi kufanya kazi nzuri zaidi zaidi.
Kujiunga kwa Diamond na Rich Mavoko kunahitimisha zama za methali ya Kiswahili isemayo kuwa mafahari wawili hawaishi zizi moja. Katika hatua nyingine, Diamond amezindua rasmi lebo yake ya WCB Wasafi ambayo itakuwa na jukumu la kusimamia kazi za wasanii watakaokuwa chini ya lebo hiyo. Mpaka sasa WCB Wasafi ina wasanii wanne akiwemo Rich Mavoko ambaye ni mpya, Harmonize, Raymond pamoja na Queen Darleen. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.